Hey, niaje watu wangu nguvu manze, Ray P Paul hapa manze. Kama mko fiti, pia mimi niko fiti, nashukuru Mwenyezi Mungu. Guys, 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 guys. Manze, tuendelee kuombeana. Najua mambo ni mingi, but end of the day lazima justice ipatikane. Lakini leo maajabu ni Becca amekuja, kuna bwanake Eugene alikuwa na mtu anakudai more than 3.5 million. Hata mimi ni jina tu, mimi sijione hiyo pesa jameni. So amefika na pesa hapa hivi ilikuwa ni around 48,000. Yaani hiyo sijui nitasema ni maajabu, sijui nitasema ni kosa respect ama sijui nitasema aje. But acha niseme amejaribu, amekuja nayo but haikuweza. Eugene aliachana nayo, akamwambia ndio ujaze pesa, but daktari akampromise pesa lazima atarudisha, liwalo na liwe, kilichosaliwa lazima kikule. Sijui kifanye nini, hata sijui. Guys, na jamii huongea sana. So nilijaribu kumuongelesha kama sister yangu, nikajaribu kumuongelesha zaidi but hakunisikiza mpaka dakika ya mwisho. But mimi naweza mwambia tu kitu moja, in case mtu wa familia yake ama yeye anaweza pitia hii video hapa. Unajua alimpea hadi but nikabeg daktari nikamwambia asijaribu kufanya blunder juu sasa tumpe time. Hatujaona any person kwa familia yake akitokea akisema ati huyu ni mtoto wetu, huyu ni familia yetu ama sijui nini. Juu Eugene mwenyewe anasema aje? Ameenda kwa familia haja respond. Sisi tumejaribu vile tunaweza, bado hataki kuongea. Guys, acha tu niwaambie hapa hivi, acha sijui ni siri niwaibie ama niwaambie tu kweli. Anybody, anyone mwenye anajua Becca, jaribu ku advise huyu dem. Jaribu kumwambia hii kitu anafanya itamweka mahali pabaya. Sasa ni usiku kitu saa 5 saa hii. Nimefikiria tu hii kitu nikakuja hapa na nimeamua ni muaddress in case kama anaweza patana na hii video. So kama unaweza kuwa ni best yake, unaweza kuwa wewe ni family member, unaweza kuwa sijui ni nani kwake. Manze jaribu kumadvise. Juu demu anapotea na hatutaki alie. Leo amefanya mfano kidogo tu hivi akakuwa hapo hivi ameanza kuchukua matawi, sijui anafanya nini. But tumejaribu kumbeg, tumejaribu kumsikiza, lakini sasa penye inaelekea ni kama sisi tunaendelea kuwa wajinga sasa. Anaendelea kutupanulia akili. Anaendelea kutubebea akili ni kama sisi ni watoto wake. Na mimi kitu naweza mwambia ni kitu moja tu hapa. Becca, wewe ni dem mdogo sana. Pesa yenyewe already ni nisharudi, hiyo ATM isharudi. Nini nyingine? Huku by the way alikuwa nayo na ilikuwa like nilishangaa hiyo kitu like imetoka kwa sijui imetoka kwa kichwa, sijui tulipata tu imeanguka kwa kiti. Sijui ni maajabu gani daktari alifanya by the way. Juu tulipata tu imeanguka kwa kiti like shangaa ni nini imehappen. Bado hataki kwa kunini sasa anaanza kutusiana, oh wewe ni mchawi, wewe ni mkanga, wewe sijui ni nini. But si hataki kusikiza vitu zinaongea. Ile kitu tunajua sisi tunaamini Mungu yuko na tuna trust kwa Mungu. Hizo vitu zingine zote zinaongea sisi hatutaki kusikia. So wadau, in case kama unaweza patana na Becca, my advice kama wewe ni family member. Nimekuja kwanza kuongea hapa kama yaani kitu main yenye imenileta hapa hii usiku yote ni family member. In case kama wewe ni family member Becca, make sure kama tokea before kitu yote imtokee. Asije akaanza kulia baadaye ama msije mkaanza kulia baadaye. Tumejaribu kumbeg, tumejaribu kumuongelesha, but hataki kutusikiza. Guys, semanga mambo ni mingi but time ndio hakuna. So acha sisi tuendelee kusukuma kazi mpaka mwisho wa siku. Ile time utapata Eugene amepata kila wengi mmekuwa mkiniuliza hiyo story, kwani kunaendaje, like nini nini ina happen. Becca kumbe bana, sisi tunadhani alipotea, kumbe yuko Kenya manze. Alipanda ndege yako majuu, ameenda kupiga starehe. But starehe itaisha tu. Mwisho wa siku utakuja kusijui ni kutoa viatu ama utakuja kufanya nini, ukitubeg.
Si ndio tunakubeg sasa, si ndio wajinga tunakupea time. Sasa si ni wajinga tunakupea time. So guys, tuendelee kuombeana. By the stories ziko mingi, mambo ni mingi, but make sure una comment hapo chini kuma advice. Make sure una subscribe kumsupport. Make sure una like to at least nikifanya kitu yote unakuwa wa kwanza kuiona. Hapo umesubscribe na umefinya kale kabell. Sina kitu kingine ya kumalizia. Laleni vizuri.